Ni viongozi, sawa? Simba, sikilize, Simba ina timu nzuri ila haina viongozi.
Viongozi.
Umeelewa? Yanga ni timu yao ni ya kawaida ila viongozi wao ni imara sana, wana ushirikiano sana. Mpaka dakika hii tungekuwa sisi tumefungwa, tungekuwa ni sisi Simba tumefungwa zile goli mbili na Yanga kipindi cha kwanza, tungepigwa tano leo. Sisi tunaongoza goli mbili lakini tunashindwa kuzimudu goli kweli.
Viongozi wanahusikaje hapo?
Viongozi wanahusika kwa sababu wao muda mwingi wanakuja hapa kiofisi sana. Yaani unakuja hapa kiofisi, wenzao wanakuja hapa kikazi.
Walitakiwa wafanyeje?
Sio itakuwa fanyaje? Umeona yule nani manager sijui wa Yanga yule kipindi cha pili ameenda amemwaga madawa, timu inapata goli muda huo huo. Umeelewa? Alafu kingine viongozi wa Simba kaeni na wachezaji. Hawa wachezaji ni binafsi sana. Haiwezekani mtu kama Libasegwe anakosa goli gani lile? Yaani wewe uko na golikipa unashindwa kumpa mwenzako kwenye box kweli? Wachezaji kama wale waacheni, mbona huko tulimwacha?
Nimjibu mwana Simba mwenzangu. Naomba nimjibu mwana Simba mwenzangu.
Nani?
Naomba nimjibu.
Tatizo la kocha kingine ni sabu. Unamtoaje Mpanzu? Unamtoaje Mpanzu? Mtu anaweza kuhold watu wanne, watano. Unamwacha Libasegwe, unamwacha mchezaji mwingine nani yule alikuwa mzuri?
Maema.
Maema mchezo vizuri.
Hamna haja kuwalaumu wachezaji.
Loemba.
Loemba binafsi. Yaani tatizo la Loemba ana ego.
Hamna haja kulaumu kocha.
Poa poa chief.
Unasikia brother? Nikwambie kitu kimoja. Hamna haja kumlaumu kocha wala nani. Kwa jina naitwa Rahim Simon, natokea Mwashoma. Hamna haja kumlaumu kocha. Timu, sikiliza, oya sikilizeni.
Simba ilibidi alinde alichopata.
Alaumiwe nani sasa?
Hapo unasikia?
Simba ilibidi alinde.
Ni mbinu za mchezo. Timu imetoka Zanzibar, imechukua ubingwa, si ndio?
Simba ilibidi alinde alichonacho.
Yanga hapa alikuja kwa hasira, anataka amfunge Simba. Simba amepata sare, hatujaumia. Mashabiki kama shabiki mwenye akili hawezi kuumia. Tumetoka kuchukua ubingwa, tumekuja tumepata sare, yatosha.
Lakini gepu la alama linazidi kuongezeka.
Sawa sawa, inaongezeka.
Gepu la alama linaongezeka bwana, wanazidi alama 4.
Sawa. Kawaida sawa.
Kucheleweshwa kwa kuingizwa
Sawa.
Wewe unahisi kucheleweshwa kwa kuingizwa Suleiman Mwalimu kumesababisha hayo?
Hapana, yani mbinu iliyofeliwa hapo kutolewa kwa Mpanzu. Elia Mpanzu alikuwa anakusanya wachezaji kuanzia watatu mpaka wanne.
Ilibidi amuingize Kante. Ilibidi amuingize mlinzi.
Baada itakiwa atolee kiungo mshambuliaji Neo Maema. Unaona?
Aingie Kante.
Aingie nani?
Aingie huyu nani aliyeingia sasa hivi.
Okay, tuachane na hayo yote. Hebu tumuongelee mwamuzi wa leo. Wewe unamuonaje?
Aise, mwamuzi yuko fresh. Mwamuzi amechezesha fresh sana.
Hajabeba sehemu yoyote.
Hapana, amechezesha fresh sana.
Kwa hamna kipengele.
Yuko hamna kilichoharibika.
Ubingwa sasa msimu huu mnawachia Yanga au bado mnaendelea kupambana?
Aise. Hapana, ubingwa anachukua. Yanga anaikamia Simba, atakuja kupoteza na mechi ndogo tu. Mimi nakwambia.
Unafikiri Yanga waliwini wapi?
Yanga mbinu ya kwanza walishusha paniki baada ya kufungwa zile goli mbili. Bado hawakutolewa kwenye mchezo. Walikuwa ndani ya mchezo. Ndio maana
Ukikutana na kocha wa Simba sasa hivi una kauli gani ya kumwambia?
nitamlaumu kitu kimoja, hesabu iliyomtolea Elia Mpanzu. Alitakiwa atolewe Neo Maema, alafu ndipo ingizwe.
Vipi?
Safi kaka.
Shwari.
Shwari kabisa.
Mechi imemalizika. Wekundu wa Msimbazi Simba mnashindwa kuondoka na ushindi mechi ya leo.
Blaza, ukisikia maiti imepiga chafya kwenye mwanandani ndo leo. Maiti imepiga chafya kwenye mwanandani, ishageuzwa kibla tayari watu tufunike. Lakini mwisho wa siku maiti imepiga chafya na mimi nimo.
Imekuwaje maiti imepiga chafya?
Ndio hivyo ulichokiona kimetokea kipindi cha pili hapa.
Maiti ndio nani?
Maiti Yanga tumemuua Zanzibar, tumekuja kumzika huku. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, maiti imepiga chafya, imetuambia kwamba mimi bado nipo, niko hai. Ndio kilichotokea leo hapa.
Mlipotea sehemu gani baada ya kuongoza zile goli mbili?
Tulipopotea. Mimi sijaona sehemu yote tulipopotea. Sijaona sehemu yote tulipopotea, lakini timu yangu imecheza vizuri leo.
Lakini goli mbili zimerudi kwa chini.
Ni kweli ndio mpira. Ni kweli.
Mmeshindwa kuonesha yale makeke yenu ndani ya dakika 20 za kwanza za mchezo.
Tumegawana vipindi kaka. Kuna wakati walikuwa wanashambulia hapo, umeona kipindi cha mwisho alikuwa anasikilia roho kuongea, alikuwa ongei, wengine walikuwa wamekaa kimya pale.
Ndio.
Sasa tumegawana vipindi. Ndio mpira na matokeo tumeyakubali, lakini kikubwa kwamba tunasema maiti imepiga chafya leo kaburini. Maiti ilikuwa tayari, sisi tulikuwa tushamaliza shughuli yetu.
Maiti kwa imepiga chafya.
Imepiga chafya kaka. Yaani imepiga chafya bila kutegemea, kwa sababu tulikuwa tunajua tayari ishageuzwa kibla. Tutie tu reli zetu basi tufunike majani na kuweka dongo. Lakini mwisho wa siku kaka, ngoma ndo kama unavyoiona. Maiti imepiga chafya, imetuambia kwamba bado hali kidogo inayo.
Umeonaje Young Africans walikuwa na ubora sehemu gani?
Kaka, Yanga wabovu. Yanga wabovu.
Lakini kaweza kurudi mchezoni.
Hajaweza kurudi mchezoni. Kilichomsaidia kwamba sisi tumefanya makosa ya kwetu wenyewe. Mabeki zangu kidogo waliteleza sehemu ndogo, lakini ndo mpira, na nasema siku moja moja kukosea inatokea. Na hata kama uliangalia kwenye ile press conference, mabeki wenyewe walikubali, wachezaji wa Simba walikubali kwamba wanafanya sana makosa, lakini leo wamefanya kidogo makosa na wamejitahidi, tuseme. Wamejitahidi. Mechi ilikuwa ngumu tunakubali, lakini kiukweli wamejitahidi, ila kikubwa na kama ninavyokuambia kaka, maiti imepiga chafya kaburini, tena kwenye mwanandani. Maana sio kama hajazikwa, ilikuwa ishazikwa kaka, kwenye mwanandani.
Kiujumla ilianza vizuri kwa upande wa Simba, lakini unajua mpira bwana una matokeo fulani ya ajabu sana. Kiukweli sijajua shida ya Simba iko wapi. Wamepata magoli ya mapema, wameshinda kutumia yale magoli na kudefense wasifungwe. Wameruhusu kufungwa na inavyoonekana mpango wa wenzetu wa Afrika walikuwa tafuta draw kwetu, Wakatafuta sare na mpaka sasa hivi wamefanikiwa, kwa sababu mpaka sasa hivi dakika 83, that means mpira umeisha.
Young Africans wakatafuta sare.
Lakini kiujumla nimeumia, yani kiujumla nimeumia kwa sababu sikutegemea, afu nimetoka mbali, nimekuja kuangalia mpira. Kwa hiyo
mechi zile goli mbili zile Yanga walifeli wapi?
Zile goli mbili Yanga walifeli kitu kimoja, walishindwa wamkabe nani Simba Sports. Kwa sababu walivyoingia akili yao waliwaza watamkuta naye Anicet Oura, lakini kocha kaja na mfumo mwingine kamwanzisha Chama, Loemba na Mpanzu, maana yake kawachanganya Yanga. Kwa hiyo zile goli mbili za kwanza walipoteza mawasiliano mabeki wa Yanga, Mwamnyeto na Baka hawajai kumechi kwenye, hawajai kuseto, wakawa mechi ambayo inaenda sawa, wako pamoja. Kwa ndio kichwa kosti.
Mwamnyeto na Baka unaona una shida pale katikati.
Mwamnyeto na Baka hawajai kuwa, yani hawajai kumechi. Angekuwa Hawajai kuwa pair, ya, hawajai kuwa pair.
hawajai kuwa pair. Hawajai kucheza sambamba wakacheza mpira mzuri.
Hawajai kuwa pair, Hawajai kuwa fair.
lakini game tough kama hii. Walitumia hiyo advantage.
Kwa hiyo Simba ametumia advantage hiyo, wakapata magoli ya haraka na ilikuwa target ya mwalimu. Kwa sababu nakumbuka mwalimu mpaka jana alisema anataka hii mechi ashinde mapema. That means plan yake alivyoingia ilikuwa imefanyaje? Ilikuwa imeisha. Lakini sijajua shida ni kwa wachezaji, kwa sababu inaonekana kuna muda wanawaikulizika na matokeo bila kujua ni sisi mashabiki tunaumia ni kiasi gani. Kwa mfano kama mimi nimetoka Kigoma, nina zaidi ya siku 3 niko Dar es Salaam hapa, na nilipopata ushindi wa goli mbili nikajua mechi imefanyaje? Mechi imeisha na nauli yangu haijaenda bure. Lakini cha kusikitisha mpaka sasa hizi
Huja fly.
Sijafly ni.
Umejifunza nini kuhusu dabi? Ukisikia neno dabi.
Neno dabi bwana, kwanza neno dabi kwanza ni mechi ambayo inaga mwenyewe. Kwamba lolote linaweza likatokea. Dabi Simba kapotea ni kitu kimoja.
alipotea wapi?
Simba kapotea alivyoshinda zile goli mbili, Simba kalizika. Ndio hapo alipokosea. Na ndio shida inayotukosti mara kwa mara. Na tushie kufungwa vile vile kwa Mkapa, ilikuwa mechi ya kimataifa. Tulifunga goli mbili tukawa tumerelax, tukaja tukarudishiwa na mechi akashinda, na ndio kilichotokea leo.
Kimeifelisha, sema tu ni Simba wenyewe wamezingua wakati wanarudi kipindi cha pili. Mimi naona kuna sababu nani kocha alizifanya. Kuna sababu nilikuwa natamani kocha alifanye sababu moja tu pale katikati. Nilikuwa natamani angemtoa Maema aingie Kante.
Okay.
Kwa sababu Mudasiri alikuwa pale katikati anatawala kwa kutokana Maema ni kiungo mshambuliaji kwenye kukaba inakuwa ngumu kidogo, yani anakuwa na uzito kwenye kukaba.
Okay, unaiona wapi sasa Simba msimu huu?
Simba Ubingwa bado, swala la ubingwa bado lipo open.
swala la ubingwa.
Bado lipo open. Hamna, siwezi pointi 5, pointi 5
Pointi 6.
5.
Ya, okay, 5 jumlisha na ya leo.
Asno moja moja ni moja moja, kwa hiyo 5 zinabaki zile zile.
Kwa hiyo wewe msimu huu mpaka muda huu yani unahisi kitu gani ambacho kinawafelisha Simba?
Sisi kitu ambacho kinatufelisha kusema
Msikize brother. Kinachowafelisha Simba ni viongozi. Sawa? Simba Simba ina timu nzuri ila haina viongozi.
Viongozi.
Umeelewa? Yanga ni timu yao ni ya kawaida ila viongozi wao ni imara sana, wana ushirikiano sana. Mpaka dakika hii tungekuwa sisi tumefungwa, tungekuwa ni sisi Simba tumefungwa zile goli mbili na Yanga kipindi cha kwanza, tungepigwa 5 leo. Sisi tunaongoza goli mbili lakini tunashindwa kuzimudu goli kweli.
Viongozi wanahusikaje hapo?
Viongozi wanahusika kwa sababu wao muda mwingi wanakuja hapa kiofisi sana, yaani unakuja hapa kiofisi, wenzao wanakuja hapa kikazi.
Walitakiwa wafanyeje?
Sio itakiwa wafanyaje? Umeona yule nani manager sijui wa Yanga yule kipindi cha pili ameenda amemwaga madawa, timu inapata goli muda huo huo. Umeelewa? Alafu kingine viongozi wa Simba kaeni na wachezaji. Hawa wachezaji ni wa binafsi sana. Haiwezekani mtu kama Libasegwe anakosa goli gani lile?